Kutia bidii na kuhakikisha kuwa masomo yanayotolewa yatanufaisha wanafunzi.
Our tertiary institutions for a very long time have not received the attention they deserve. For every person we train at the university, in my opinion, we should be training 20 to 30 in our technical and tertiary institutions.
Alikuwa akizungumza wakati wa kutunuku mashirika yaliyotia fora mwaka uliopita, ambapo chuo kikuu cha Nairobi kilikuwa kikiongoza miongoni mwa vyuo vilivyofanya vyema nchini. Wizara ya Elimu ya Juu ya kuongeza idadi ya wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu huenda ikazua mjadala. Lakini cha mno ni kwamba waziri mhusika William Ruto amesema kwamba hatua hiyo huenda ikasababisha wanafunzi kupata elimu ambayo itaweza kuwanufaisha katika siku zao za halafu. Caleb Ratemo, Mchipuko Habari.
Kamati ya Bunge kuhusu usalama wa kitaifa imeidhinisha afisi mpya ya Waziri Mkuu Raila Odinga iliyokarabatiwa kwa gharama ya shilingi 326 huku kima cha shilingi milioni 700 zikitumika kununua jengo hilo kutoka kwa kampuni ya BP Shell.
The Prime Minister's office. And today we came to this building to check on the improvements that are being made after the government purchased from a private sector. And we are satisfied that the government has got value for money. There were a number of issues, but they are all thrashed out, and we are comfortable with what we have seen today going on in this building.
What are those issues?
Well, the issues were reconditioning the building, and we have seen the Minister of Public Works have come up with a quality and a quality job.
Naam, na shinikizo linatolewa upya kwa Jaji Mkuu Evans Gicheru kubuni jopo la kuchunguza madai dhidi ya mwenyekiti wa Tume ya Maridhiano Balozi Bethuel Kiplagat. Mashirika ya kijamii chini ya muungano wa Kenya Transitional Justice yanatoa makataa ya siku 7 kwa jaji mkuu kuchukua hatua, la sivyo wawasilishe malalamishi mahakamani dhidi yake na Kiplagat. Wanamtaka jaji mkuu kuchukua hatua za haraka.
Mashirika ya kijamii chini ya muungano wa Kenya Transitional Justice imeendeleza shinikizo lake la kumtaka kamishna wa tume ya maridhiano Balozi Bethuel Kiplagat kujiuzulu kwa kuwasilisha ombi kwa Jaji Mkuu Evans Gicheru wakimtaka kubuni jopo la kuchunguza madai dhidi ya Kiplagat, madai ambayo yameibua migawanyiko na yanaweza kusambaratisha utendakazi wa tume hiyo. Japokuwa Kiplagat hapo awali alipulizia mbali wito wa kumtaka kujiuzulu, muungano huu unatoa makataa ya siku 7 kwa jaji mkuu kuchukua hatua, la sivyo atachukua hatua za kisheria dhidi ya TJRC na mkuu wa sheria.
As the Chief Justice, that failure to respond to these demands may elucidate further public outrage, victim apathy, and possible political mass action against both the TJRC and the Office of the Chief Justice.
Katika ombi lao wanadokeza kuwa tume hiyo haiwezi kutekeleza majukumu yake ipasavyo kwa kuwa madai yanayotolewa yanaweza kuwafanya wananchi kukosa imani na tume hiyo.
Hereby urge the Chief Justice to act expeditiously and establish a tribunal to investigate these allegations against the chairperson. We hope this will give the TJRC the much required credibility and stakeholder support. We are convinced that this will also help in unraveling other governance challenges which have stalled the work of the paralyzed TJRC.
The chair of the Truth, Justice and Reconciliation Commission does not only have a direct interest with the work of the commission, but actually he has a direct interest in the outcome of the work of that commission.
Aidha, wanaishutumu tume hiyo inayoongozwa na Kiplagat wakisema kuwa tayari kuna hila ya kuficha habari muhimu kwa kuwapa ajira baadhi ya washahidi muhimu ilhali wanapaswa kutoa ushahidi.
What we are seeing today is a direct further violation of the TJRC Act and the Constitution of Kenya by engaging in what amounts to a direct bribery of victims and survivors through giving them jobs.
Huku haya yakijiri katika afisi za mkuu wa sheria, mwenyekiti wa TJRC anayekabiliwa na utata Balozi Bethuel Kiplagat alikuwa katika harakati za kuzindua mpango wa kukusanya ushahidi kutoka kila pembe ya nchi ili kuhakikisha kuwa haki imetendeka kwa wale ambao haki zao zimekiukwa. Aidha, ametoa wito kwa watu binafsi na mashirika kutoa ushahidi wao kuhusu visa vya ukiukaji wa haki walivyotendewa.
And so we are officially launching the work they are starting, namely the statement taking. So they are going back to their regions, to their area, to their counties, and take statements from individuals who would like to get their story to the commission.
Mwenyekiti wa tume hiyo anasema kuwa taarifa zinahifadhiwa na kutumiwa katika uchunguzi zaidi wa kutambua wahanga wengine na wachochezi ambao pia watasikizwa. Na ni baada ya hapo ambapo tume hiyo itaanza mpango wa kusikiza ushahidi kuanzia mwezi Novemba hadi katikati ya mwaka 2011. Tume hiyo pia itafanya mijadala ya kijamii kote nchini.
Now, public hearing, there may be, of course, hearings that will be done in camera. If, for example, sexual abuse for a child or a woman who might not want to be seen in public, then we will do that. But they have to make the request and we will do it in camera.
La kushangaza ni kuwa Kiplagat anatarajiwa kutumia mashirika yayo hayo ya kijamii yanayompinga vikali katika kukusanya ushahidi wake.
Kitengo cha maafisa kukabiliana na ugaidi wamekanusha madai ya kumkamata mwanahabari mmoja kuambatana na shambulizi la kigaidi jijini Kampala, Uganda. Habib Suleiman Njoroge ambaye ni mwanahabari alikuwa akihudumu katika stesheni moja ya redio mjini Mombasa anasemekana kutiwa nguvuni mwishoni mwa juma lililopita. Aidha, inasemekana kwamba maafisa wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi walimkamata na kumsafirisha hadi jijini Kampala, Uganda chini ya ulinzi mkali. Maafisa wa polisi kwa upande wao, hata hivyo, wanakanusha vikali madai hayo licha ya kwamba mkuu wa mkoa wa Mombasa Leo Nyongesa amenukuliwa kukiri kwamba Njoroge alikamatwa na kuletwa humu jijini Nairobi kwa uchunguzi zaidi.
Habib Suleiman Njoroge ambaye ni mtangazaji katika stesheni moja ya redio ya Kiislamu mkoani Pwani ni miongoni mwa washukiwa waliotiwa nguvuni kuambatana na shambulizi la kigaidi lililotekelezwa Kampala nchini Uganda. Shambulizi hilo lilitekelezwa katika maeneo mawili jijini Kampala wakati wa michuano ya kombe la dunia mnamo Julai lililopelekea vifo vya mashabiki 76 wa kandanda. Wanamgambo wa Al-Shabaab kutoka Somalia walitangaza kuwa ndio waliotekeleza mashambulizi hayo. Njoroge anasemekana kutiwa nguvuni na kuhamishwa hadi humu jijini Nairobi kabla ya kukabidhiwa serikali ya Uganda iliyomzuilia katika eneo lisilojulikana. Mkewe Hawa Suleiman baadaye pia alitiwa nguvuni nyumbani mwake mtaani Majengo mapema juma hili katika operesheni ya pamoja maafisa kutoka Uganda, Kenya na Tanzania. Aidha, alifikishwa katika makao makuu ya jinai kurekodi taarifa yake. Baadaye alifika mahakamani akitaka kujua alikopelekwa mumewe aliyetiwa nguvuni pamoja na nduguye ya Mbuthia. Maafisa wa polisi sasa wanadai kuwa hawana habari zozote kuhusu kutiwa kwake nguvuni, kuzuiliwa ama kuletwa kwake humu jijini Nairobi. Kupitia kwa ushahidi uliotolewa na mahakama ya kiapo kilichochukuliwa na Charles Ogeto kutoka kitengo cha kukabiliana na ugaidi, maafisa wa polisi wanadai kuwa walijua kuhusu habari za kukamatwa kwake kupitia vyombo vya habari. Pia wanadai kuwa mshukiwa huyo hayuko mikononi mwao, hivyo basi madai yao kumhamisha yanapaswa kupulizwa mbali. Mkuu wa mkoa wa Pwani Leo Nyongesa hapo awali alikuwa amenukuliwa kusema kuwa mshukiwa huyo ametiwa nguvuni na kuletwa humu jijini Nairobi. Kutiwa nguvuni kwa mtangazaji huyo mwenye umri wa miaka 28 inapelekea idadi ya Wakenya waliokamatwa kuambatana na shambulizi hilo la Uganda kufikia watu 14. Serikali na kitengo cha polisi kiliwakilishwa na Edwin Okello, huku familia ya Njoroge ikiwakilishwa na wakili Mbugua Mureithi. Diana Mwangi nikiripotia Mchipuko Habari.
Serikali inashutumiwa kukosa kutekeleza jukumu lake la kuwasilisha dawa za kuwatibu watoto wadogo, haswa wale wanaougua magonjwa yanayowaletea uchungu mwingi na usioisha. Ripoti iliyowasilishwa na shirika la Human Rights Watch inaonyesha kwamba watoto wengi nchini wenye magonjwa kama vile saratani na ukimwi hawawezi kupata dawa za kupunguza uchungu ama hata matibabu.
Watoto nchini Kenya wanakabiliwa na mateso mengi, na kulingana na shirika la Human Rights Watch, hospitali za humu nchini na chama cha mashirika mengine ya kutoa huduma za matibabu, watoto hawa nchini huteseka pakubwa kutokana na sera za serikali ambazo zinaifanya vigumu kwao kupokea huduma za matibabu kwa gharama ya chini.
Like morphine, codeine are also very good painkillers, and morphine powder is actually a very, very good Analgesic for moderate to severe pain, especially for cancer patients, patients with sickle cell anemia. But kids don't really get access to this pain medication because it's costly.
Na hayakomei hapo, wanahisi kuwa hakuna uwekezaji kwa huduma ama dawa za kupunguza uchungu kwa wagonjwa, hali inayotatizwa zaidi na upungufu wa wahudumu wa afya.
Morphine is on the list of essential drugs. And unfortunately, if you go to government hospitals, you find that morphine is not available in government hospitals. In few hospitals where you find it available, you find that it has expired because healthcare professionals are not prescribing this drug to patients. And this is mainly because most clinicians are not well trained on how to prescribe pain medication, and also because of attitudes.
Oral morphine ni dawa inayofahamika kupunguza uchungu mwingi. Licha ya umuhimu wake, dawa hii haipatikani katika hospitali nyingi za umma.
Of over 250 public hospitals in Kenya, only 7 usually have oral morphine. Even of those 7 hospitals that usually have morphine, there are current shortages, and not even all of those currently actually have morphine.
Wengi wameteseka pakubwa kutokana na uchungu mwingi unaotokana na magonjwa mengi, na wengine huenda hawafahamu kuwa dawa za kupunguza uchungu zinapaswa kwenda sambamba na zile za kutibu magonjwa, na la muhimu zaidi ni kuwa yanaweza kurefusha maisha.
Sometimes people think if you're going to provide palliative care, you have to stop giving chemotherapy, you have to stop giving ARVs. That's not true, because we find that people who are receiving palliative care, when the symptoms are controlled, are able to actually live a better life. They're able to take their medications the way they're supposed to take them. So it enhances many things in our patients.
Aidha, wanapendekeza serikali iwasilishe dawa hizi kwa hospitali zote za umma katika kila pembe ya nchi na kununua dawa aina ya morphine kupitia kwa KEMSA kama jinsi dawa nyinginezo zinavyoagizwa, sawia na kuanzisha mpango wa huduma za kupunguza uchungu miongoni mwa wagonjwa na kuwasilisha wataalamu wa kuwahudumia watoto na kuhakikisha kuwa kila mtoto anaweza kupokea huduma za matibabu kwa bei nafuu.
Na mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Mchipuko wa Habari na K24. Tupate ujumbe, lakini nakusihi usiondoke hapa ulipo, kwani nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Mvutano unaozingira eneo la Tana Delta kaskazini mwa mkoa wa Pwani ni tishio kubwa, haswa wakati huu ambapo mashirika ya kimataifa yanaendelea kung'ang'ania kujinufaisha kutokana na rasilimali chungu nzima zilizoko katika eneo hilo. Mkutano wa pamoja wa wadau wa Tana Delta na wale wa halmashauri ya ustawi wa eneo la Athi River, halmashauri ya mazingira NEMA, miongoni mwa mashirika mengine umefanyika hii leo kujaribu kujadili kwa kina na kutafuta suluhu kwa suala hili. Hata hivyo, mashirika yanayoshughulikia mazingira yanashikilia kwamba miradi yote ni sharti ifuatilie vilivyo sheria za mazingira nchini.
Ni eneo chepe la Tana Delta wilayani Tana River, eneo kubwa ambalo ni chemichemi ya maji inayokisiwa kuwa na ukubwa wa kilomita 850,000 mraba. Cha kushangaza ni kwamba ni kama eneo hilo limewekwa wazi kwa kila mtu kujinyakulia ardhi, huku kampuni nyingi zikionyesha nia yao ya kujenga viwanda, jambo ambalo limekumbwa na pingamizi kuu kutoka katika baadhi ya wakazi wa eneo hilo na mashirika mengine ya uhifadhi wa mazingira, lakini wengine wanapinga mpango huu hadi leo.
Shida imekuja kutokana na mipangilio ya serikali, ni kwamba kuna miradi ambayo inahusiana na kunyunyizia maji, miradi ya ukulima. Sasa ukiangalia katika eneo chepe, utawekaje mradi tena wa kunyunyizia maji?
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Nature Kenya Paul Mutiku anaonya kuwa huenda wakazi hao wa eneo hilo chepe wakaingia katika mtego ambao unanuia kuwanufaisha wachache tu, huku mazingira yakiharibiwa.
There's a big crisis in the Tana Delta. And the land that is being claimed by all these developers is larger than what exists on the ground.
Mwakilishi wa wakazi hao Mzee Maulid Diwayo, ambaye ni mshirikishi.